E bana, inakuaje? Mambo vipi washikaji zangu? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya East Africa Radio ambayo unaisikiliza na unaitazama sasa hivi. Mimi ni Toshineda himself. I'm here to update you everything about entertainment na vitu kama hivyo. Vipi jana ulifuatilia The Cruise ya East Africa Radio au ulifuatilia kwenye mtandao wa kijamii walichokiposti kwenye page ya Instagram ya East Africa Radio kuhusiana na kile alichokisema msanii Roberto Amarula kutokea pande za Zambia kwamba Diamond na Harmonize ndo wasanii pekee ambao wanagombania kushika nafasi ya kwanza pale nchini kwao Zambia? Hii inaonyesha jinsi gani wasanii hawa kati ya Diamond pamoja na Harmonize, jinsi ambavyo ushindani umekuwa mkubwa nje ya Tanzania na wanashindanishwa kuhusiana na kazi zao, yani kule Zambia wame take over the game. Na akipiga story na King Smash kupitia The Cruise ya East Africa Radio, Roberto amesema Diamond na Harmonize ndo wasanii labda ukisema kwenye kuwapanga kwenye namba, hao ndo namba moja, yani wote wawili. Kisha akamtaja msanii Ibra, amesema ndio wanaongozwa kwa kupendwa na kufuatiliwa hasa na wanawake kwa sababu wanampenda Ibra kutokana na muonekano wake. Pia ametaja wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kule nchini Zambia ambao wanawakilisha Tanzania kama Nandy, Rosa Ree pamoja na Alikiba. Sauti kamili ya kumsikia Roberto akiwa anazungumzia wasanii hao ambao wanafanya vizuri nchini kwao Zambia, hii hapa tunakusogezea kupitia YouTube ya East Africa Radio. Kama una comment yoyote, naye pia unaweza kashare hapo chini.
So Bongo Flava, of course, is big in Tanzania. Two artists, I would say, share the number one spot here in Zambia, and that is Harmonize and Diamond. So these two artists, I would say, every time someone says, I want to listen to music from Tanzania, they're either going to ask for Harmonize or Diamond. Now, most recently, because of the song I did with Ibra, Ibra has become the third most loved or followed artist from Tanzania in Zambia. So number one position is shared by two artists, Harmonize and Diamond Platnumz. Number two, I would say Ibra, because Ibra has become very popular here. The ladies, the girls like the way Ibra looks, the way he sings. They love it, they like it. And also Nandy is doing great here. Rosa Ree is a big name here in Zambia. Alikiba, of course, is also big here in Zambia. So we have a number of artists, of course, that are becoming more and more popular because of the collaborations that they're doing with Zambian artists. So even, for example, AY, because of the song he did with J-Rocks,